Mambo ya bahati ya nini nini. Sawa jamani.
Subhanallah.
Unaona mtihani ambao tuko nao. Online nazungumza na watu, ukienda hapo tazama viewers, watu maelfu na maelfu. Kimya, hakuna hata mtu mmoja anamjibu. Mwaka jana alianza hayo vurugu vurugu, na wanaonesha mali ambazo iko nazo, mali na mali. Mashehe hakuna hata mmoja, alikaa tu akaa kimya. Hakuna mtu anamjibu. Sijui kwa sababu gani. Juzi tu hapa ndio mwanzo walipoanza. Baada ya miezi ndio wakajitokeza. Na wanajitokeza sio wale mashuhuri. Na Tanzania kuna watu wabobea kwenye elimu. Haya, sikilizeni sasa la ajabu lingine. Alitangaza akasema hivi. Sikilizeni, muhimu sana hili, ili uone kwa nini watu wamjibu. Anaonyesha pete, mimi na pete tatu hizi jamani. Anaonyesha. Anambia tafuta kiongozi wa dini yoyote hapa Tanzania au Afrika. Sema hapa Tanzania. Wale viongozi wakubwa, sio wale wadogo wadogo kama kina sisi. Wale wakubwa utamkuta ana pete mbili au tatu. Kila mmoja wale wakubwa. Sasa jichunguze unazo? Hauna wewe? Basi hauko shahidi. Anasema wote viongozi wa dini wakubwa basi wanazo. Anasema fanya utafiti. Na ukifanya utafiti unakuta mtu mbili, tatu, kuna wengine mbili huku na mbili huku. Anakwenda hivi. Kama yule jamaa alikuwa anaonyesha hivi. Sasa kuna mwenye ya bahati, ya mali, ya ulinzi, vitu gani? Afya, usinidhuru, usifanye nini? Sio ni mtihani jamani. Sasa tujiulize, hii ni shirki au sio shirki? Nataka mnijibu kama mmeshaelewa hili darasa. Ni shirki au sio shirki?
Ni shirki.
Haya, tuoneshe ni shirki kivipi? Ni shirki kivipi?
Kwa sababu muamini Allah, unaamini vile vitu ambavyo vifaa.
Muamini Allah?
Unaamini vile ambavyo vifaa.
Yeye anakuambia anaamini Allah na anaamini na hivi.
Sio shirki.
Anamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo amechanga vitu viwili. Sawa?
Kuna msemo anasema eti jikinge na Mwenyezi Mungu atakukinga. Ndio huyo mtindo anasema kwamba ni ile anafanya sababu ya kujikinga ili Mwenyezi Mungu amkinge.
Lakini shekhe,
Anajikinga na nini?
kuendelea kwenye hizo
Ndio tatizo hapo.
Haya. Sasa hebu tumalize jamani. Kidogo tumalize. Katika hali ya kuonesha na kutahadharisha watu. Huyu ndio yule jamaa. Kampeni ni kubwa sana anaifanya. Wewe mko yani fanya utafiti utaona kama ni hatari iliyokuwa kubwa sana. Ameenda Kongo, hapa ni Kongo. Sehemu moja ya milima Lubumbashi, sehemu ya dhahabu ya diamant. Sawa? Kienda kule ile sehemu wanasema kuna madini mengi. Kwa hiyo anasema amefika pale, kenda na vitabu vya dua, Qur'ani na chakula, asali, tende, ili kufanya dua kabambe na kafara. Ya nini? Ndio anazungumza hapa kwamba hapa ni sehemu ya majini wakubwa, na madini ni sehemu ndio majini wanapenda kwa sehemu hiyo. Kwa hiyo ili tusaidie sisi tuende kuchimba tupate ile mali, lazima tuzungumze nao hawa, tuwafanyie kafara, tunawaletea chakula nini, waturuhusu ili twende tupate diamaa zetu. Lakini wako hapa Sheikh hapo baba, mimi nimekaa na jamaa mmoja ambaye tulikuwa tukifanya naye ruqya zamani. Baadaye siku moja akaniambia, bwana Sheikh, siku hizi sipatikani kwa sababu siku hizi mimi nafanya ruqya kwenye migodi ya madini. Kwa nini huko? Kwa sababu unajua migodi kule wale wachimbaji wale ndio sehemu majini. Sasa wale majini wanakuwa yanawaudhi. Kwa hiyo mimi nakwenda pale nafanya dua kama hizi ili majini bwana, tulieni bwana, tutawafanyieni hivi. Ndio hizo kafara unasikia. Kama ni kuchinja tutachinja. Anasema hapa tutachinja, tutawapa chakula vyote ili watu waachie ili tupate utajiri. Alafu anambia mwe mafia utajiri, utajiri mtakufa maskini bwana. Anakwenda huku. Hii ni shirki sio shirki?
Shirki shekhe.
Kama ni shirki, anakwenda sehemu anawategemea majini, waruhusu wafanye mambo. Ni shirki sio shirki? Nani anaanza kunipa ushahidi katika Qur'an? Just kusikia sura moja inaitwa Suratul Jinn. Sura ya 72. Suratul Jinn, sawa? Aya moja ya 4 inasema hivi.
Haya anayoyafanya sio mapya. Hata wakati wa kabla ya huko Uislamu walikuwa wakifanya hivyo. Annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Zamani huko walikuwa wanaume wanakwenda kwenye bonge la bawa la maji. Katika ile bawa panakuwa majini makubwa yako pale. Sasa ili kuwaruhusu watu wafanye shughuli zao pale, wanakwenda wanaume wanaomba protection, ulinzi. Jamani, majini ambao mko hapa, tunaomba mtusaidie hapa, msitufanyie udhi, tukae mtulinde na nini. Wa'udhuna birijalin minal jinni, wanatafuta ulinzi kwa wanaume wa kijini. Mungu anasema unapofanya haya, fazaduhum rahaqa, kukuangamiza tu, nazidisha kuangamia na madhambi yalikuwa makubwa. Tofauti na hii, nenda Suratul Jini jamani, haya nafikiri ni ya 4. Katafute tafsiri uisome vizuri kwa kutulia, utaona ndo haya. Lakini nani iko pale kwa kuweza kuwakumbusha Waislamu kama haya anayafanya jamani ni uongo huyu? Nenda tafuta huyo tajiri sawa, lakini umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Sawa. Lakini anajitangaza kabisa kama yeye anafanya uganga na majini yako mazuri, sijui vitu gani, mambo mengi, na ana wateja kibao kutoka Marekani, kutoka Ulaya, wengi wanakwenda kwake. Sasa na vijana wetu lazima tuwatana nani? Kwa sababu watu wanataka utajiri wa haraka. Sawa? Utaka utajiri wa haraka utakwenda huko. Sasa haya tuna choice. Kwenda kwenye njia kama hizi au kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Mifano ni mingi sana za ndugu zangu. Nafikiri hii inaweza kuwa inatosha, lakini tumalizie na hii aya moja. Aya inasema hivi: panapokuwa mtu unategemea hawa majini, unategemea na waganga, alafu kamtegemea tena Mwenyezi Mungu, Mungu anapiga mfano, daraballahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisun. Mwenyezi Mungu anawapigia mfano wa mtu ambaye ana washirika wawili, wametre wawili, mutashakisun, huyo anamwangiza hivi, mwingine anamkomande huku, huyo anamkomande huku, huyo anamkomande. Wa rajulan salaman lirajulin, anapiga mfano wa hao, na huyu mwingine amejisalimisha kwa mtu mmoja tu, kwa master mmoja tu. Hali yastawiyani mathala, hao watu wawili wako sawa sawa?
Hapana.
Mmoja anategemea jini la mvuta bana, no, utaswali baadaye bana, acha kwanza. Na Mwenyezi Mungu akwambia time ya kuswali imefika. Wanategemea jini, anambia hakuna kuolewa mpaka wewe fanya uganga. Hakuna watu kama hao. Hakuna kuoa, kaa hapa chini wewe. Yuko watu walikuwa wanaenda kusoma mpaka Arabuni, anashindwa kusoma kule, anarudishwa huko, kumbe jini limemwambia hakuna kusoma huko, wewe njoo kusaidia watu. Sikia hiyo hoja, njoo usaidie watu, kumbe hakuja kufanya uganga. Sawa? Ana watu hao waungu wawili. Mungu mmoja anamwambia nenda kasome elimu ya dini, na Mungu mwingine anamwambia njoo ufanye uganga. Yuko na mutashakisa, watu wawili wa master wawili wana nani? Mungu anasema tujisalimishe kwa mtu mmoja, kwa Mungu mmoja tu jamani. Sasa tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kujisalimisha kwa mmoja tu, bila kumchanga na chochote, hata karatasi.
Allahumma amin.
Kusema hii karatasi nikiivaa itanisaidia, hii karatasi sijui ni kinini, hata kama imeandikwa na Qur'ani. Sasa kwa nini hauchukui msahafu mzima ukauvaa kichwani? Si Qur'ani kweli? Naam. Kwa nini uvae yote mzima au ukavua kiunoni tena ukachukua Qur'ani? Yuko jamaa mmoja aliniambia hizi ziko kwenye gari, zile aya tunaweka kwenye gari, alafu unaendesha. Nikamwambia sasa wewe, hii ni aya kursi moja. Wewe chukua Qur'ani tano, zote ziweke kwenye dashboard. 1 2 3 zikiwa tano. Ulinzi mkubwa sana. Alafu wewe drive. Ili tuone kama utapata accident ya nini. Kama ndio itikadi iko hivyo. Sawa? Yaani kuna vitu ambavyo tunaitaka tuchunguze, tujichunguze sisi wenyewe, familia zetu, watoto wetu, ili tusije kuja kuharibu ibada zetu. Tutakaja kufika mbele ya Mwenyezi Mungu patupu. Tukifata haya mambo ni upotovu uliokuwa mkubwa sana. Moja ya mwisho hii, kabla sijamaliza, hii sasa ndio baba yao. Unajua baba yao jamani? Huyu jamaa yule yule. Unajua mtu unaweza kuzungumza vitu na Mwenyezi Mungu anakutizama tu.
Anakutizama tu, atakuumbua tu siku fulani atakuonesha. Alianza taratibu taratibu mpaka vile amefika kuumbulika mwenyewe. Sawa. Huyu kijana leo mjibu. Ajitahidi sana huyu kijana kumjibu. Nini anamwambia bana, wewe mbona unatembea na mabodyguard na wewe unasema una pete ya ulinzi? Acha mabodyguard, yeye na pete yako tu ikulinde. Wewe unasema anakulinda. Lakini anatembea na mabodyguard wawili, kwa nini? Anamuuliza. Sasa huyu jamaa hapa sasa akajaribu yeye kumjibu sasa huyu bwana.
Mtu mdogo sana.
Kwa sehemu moja hapa Dar es Salaam napafahamu alikwenda, anamjibu kwamba bana, wewe ni kila mtu ana mtazamo wake katika dini, ikhtilafu za maulama zipo, hata wengine wanakhtilafiana maulama wakubwa wakubwa, kwa hiyo siwezi kumziwia yeye, maoni yake ni haya. Hata katika mwandamo wa mwezi tunakhtilafiana. Unaona hoja anazileta hizo.
Kiswahili.
Sasa swali mzuri sana eh? Mashaallah, akizungumza hawezi kumshinda. Hii sehemu ni jamaa zangu hapa kwenye duka hili la vitabu. Huyu jamaa nilienda siku moja pale nikazungumza naye, nikamwambia mimi nahitaji bwana huyu bwana nimuone hata dakika 5 tu. Akambia acha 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 acha, utamweza utamweza. Akija hapa anaweza akakubadilikia tu akamwambia ah, shekhe usijali bwana usijali. Kaishia hapo. Yaani anakupiga tu nani hivi hivyo. Sasa hapa akajaribu kueleza kwamba majini bana, kuna majini wazuri. Katika Ulaya huko kuna vitu wazungu wanaita vitu viwili, black magic and white magic. Tuko pamoja? Black magic na white magic. Yaani wanasemaje mswahili tunasemaje?
Mazingaombo.
Uchawi weusi na uchawi mweupe.
Mazingaombo.
Magie noire et magie blanche wanasema wazungu, sawa? Kwa hiyo ile magie noire ile uchafu uchafu, lakini magie blanche ni vitu vya kheri vizuri na vinapelekwa na majini. Akagusa kitu kimoja cha elimu. Sikiliza, tunamaliza na hichi kisa jamani. Akagusa kitu kimoja cha elimu. Kwani mwa mnaona hata hizi mobile hizi mawasiliano, ulisikia shekhe? Watu wanafikiri nini? Kuna elimu zipo hapa inasukumwa na majini. Wewe uko hapa, alafu unazungumza mtu yuko Marekani. Unajua juaje hapo? Hauwezi kuona kama kuna nguvu fulani ya majini kwa hapo. Hapo nikasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama ukienda kwenye hii clip hii, maana nilijikaza sana na mimi sipendagi kumjibu mtu, alhamdulillah, sipendagi kumalumbana na mtu, hapana. Lakini hapa nilishindwa. Sikumpigia simu kwa sababu siwezi kumpata. Nilienda kwenye comments, unajua kwenye YouTube kuna kwa nafasi ya comment. Basi ukienda kwenye comment utaona jina langu pale ni refu, nikaandika comment ndefu ya kielimu. Kamwambia wallahi, sasa hapo ndio umeonyesha ujinga wako wa mwisho. Sasa kuna mtu wetu mmoja hapa, ndugu yetu, kasomea mambo ya telecommunication. Ningemwomba Sheikh Hussein dakika moja tu, Sheikh, njoo tuambie kidogo, hivi kweli hizi communication mobile kuna jini ndio linafanya fanya huko? Pengine hatujui bana. Tafadhali bana, dakika moja Sheikh. Sheikh Hussein amesomea telecommunication. Ili tupate elimu. Amepoteza watu wengi wengi sana na wanamfuata, wanasikiliza. Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hata sheji.
Kwa tumalizie hapo. Hebu tupe kidogo hii communication inakuwaje bwana Sheikh Hussein bwana. Tafadhali bwana. Kidogo tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza nashukuru kwa kunipendelea mimi kuja kuzungumzia hili swala, na namshukuru Mwenyezi Mungu kuona mimi ndio ninajibu au ninatoa comment kwenye mada kama hii. Nafikiri hakuna mengi ambayo ninaweza nikayazungumza, ni kwamba huyu ndugu yetu amekosea kweli. Haya masuala ya simu za mkononi au cellular communication ni masuala ya sayansi na hakuna majini. Hata wakati mimi nimeyasoma chuo kikuu, walimu zangu ambao walikuwa ni wazungu hawakutumia majini. Ni mambo ya kawaida, ni kama watu wakiwa na maradhi fulani wakipelekwa hospitali wanafanyiwa x-rays.
Ni vitu ambavyo sisi wanadamu kwa akili yetu hatuvioni, lakini viko na vinafanya kazi na sio majini. Na masuala ya mobile communication ni mambo ya kawaida, ni mambo ya sayansi. Mmoja mtu yeyote ambaye akaenda kuyasoma ataona kwamba ni mambo ya kawaida tu, lakini kama hujui hujui, na sio kwamba mtu hujui mambo useme uje uyakariri yasivyo. Ukweli Mwenyezi Mungu amsamehe na amuongoze. Mambo ya mobile communication na hakikisha hamna majini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Bwana Hussein. Ningeomba watu mjaribu kwenda kwenye hii link hii kidogo, Sheikh Juma unaweza kairusha ili watu wapate faida zaidi, kwa sababu jamaa kaonesha ignorance, ujinga aliokuwa wa chini wa chini wa chini kabisa kuzungumza vitu kama hivi. Nilizungumza kwenye ile comment nikamwambia, yani ni aibu kiongozi wa dini mwenye kuhubiri dini ukazungumza vitu kama hivyo. Hivi wale wanafunzi ambao wanasoma premiere annee université kwenye fakulte za electronique, telecommunication, computer systems watakufikiria vipi? Ndio commentaire yangu nilifanya. Yaani watatuona Waislamu kumbe wote ni mafefe. Kwa kufanya mtu mhubiri kuzungumza vitu kama hivi. Aibu iliyokuwa kubwa sana. Lakini hata watu wanasikiza, wanakaa pale wanasema yes, wanaenda vipi? Na anaendelea na shughuli zake. Sasa mimi na wewe tusiingie kwenye mitego kama hizi, dada zangu, kaka zangu, ndugu zangu. Tusiingie kwenye mitego kama hii, tukaona mtu anatupambia kesho na nini, unakuja kuingia kwenye mitego, kesho unapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu. Amali zako zote zinakwenda bure kabisa. Hakuna majini yanaingia kwenye telecommunication, hamna hata siku moja. Simu na simu nyingine, kuna kitu kinaitwa electromagnetic waves, mawimbi ya waves yanatoka hapa yanakwenda huko, kama vile television, kama vile radio, kama vile wifi. Kuna kwa ile electromagnetic zile zinakwenda. Hii kwenye simu kuna antena, alafu kuna nje kule kuna ile tour, ile radio station inatuma ile waves na hapa kwenye simu inapokea. Zamani zile simu zilikuwa na antena hivi, au sivyo? Sasa siku hizi imeendelea, antena iko ndani. Kwa hiyo hii inatuma, lazima iwe na power. Ile power inapeleka ile sauti au data message, na ile inaichukua ile antena, ile inapeleka kwenye antena nyingine, na nyingine inapeleka kwenye antena nyingine mpaka inamfikia kule muhusika. Aidha inaweza kuwa kwenye antena hivyo, au inaweza kuwa kwenye chini kwenye fiber optic, au inaweza kuwa kwenye satellite. Alafu mtu anatuambia ni nguvu za majini, ni nguvu za majini. Yaani ni ujinga wa mwisho wa mwisho kwenye wanafunzi watakuwa wenye wamesoma sayansi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze jamani kwa vitu kama hivi, na ndivyo Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika nufassilu alayat walitastabinu sabila almujrimin. Ndivyo Mwenyezi Mungu huwa analeta aya na dalili ili njia za wakosefu wapotofu kama hawa ziweze kubainika. Na sisi tunabainisha vitu kama hivi kwa kujilinda sisi na ndugu zetu na watoto wetu inshallah, hasa katika hizi nchi za Ulaya. Nafikiri haya yanatosha kwa leo, labda patakuwa maswali turudie kwenye mada hii kama patakuwa maswali inshallah. Naam, kama patakuwa maswali, ngoja nimpasie kwanza Sheikh Jimmy, kama patakuwa maswali inshallah tubaki katika mada hii inshallah. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.